Okay, habari ya leo ndugu mtazamaji wa True Sound. Pia kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza kukutana na channel hii, subscribe, like, comment, share ili kupata mafunzo ya mahudhui ya audio production. Leo tutakwenda kujifunza namna kutumia generate chord progression ambayo inapatikana kwenye FL 24. Tutakwenda moja kwa moja, tutafungua software yetu kama hii hapa. Hapa nimeshatengeneza drum yangu. Drum yangu nimeshatengeneza kama hii. Inakuwa ina sound hivyo. Sasa drum yetu ni tupu, tunahitaji kupata chord au chords kwa ajili ya kupata muziki au tuseme zile ala za muziki. Sawa. First of all, kama unataka kutumia hii generate chord, uta add kinanda chako kwanza kwa namna yoyote. Kuna kuadi kwa njia ukatumia hapa kwenye channel rack hizi. Yep, ukaadi kinanda chako chochote, inawezekana ikawa hichi ni sawa. Pia kuna namna ya kuadi instrumental kwa kutumia hii track moja kwa moja, ambayo ukiselect hapa inakuwa inaenda kwenye mixer moja kwa moja. Ukisha add kwa mfano tuseme ni hii, itakuletea kivuli kama hichi hapa nyuma. Sawa. Cha msingi uende kwenye piano roll. Kwa hiyo mimi nita double click hapa, utaona kitu kama hichi huku. Sawa. Sasa mimi nitatumia hii ambayo niliiweka ya contact kwa sababu nilisha set kinanda humu ndani ambacho ni cha montage, ili nikatumie generate chord. Sasa nita double click hapa, itaniletea kama hivi. Utakuja kwenye arrow kabisa hii ya kwanza. Kuna wengine wanatumiaga FL zao zinakuwa hivi, lakini utakuja hapa kwenye hichi kimshale ambacho kinaonesha chini. Sawa. Ukishakuja hapo utaona file, alafu utaona edit, utaona tools, utaona stamp na vitu vingine bla bla viko, alafu kuna tools. Sisi tutakuja kwenye tools hapa, utakutana na kitu kimeandikwa generate chord progression baada ya neno la kwanza. Utabonyeza hapo, utakutana na kitu kama hichi hapa. Hichi kinatusaidia kupata kodi kwa haraka, maana tayari zinakuwa zimeshajichora huku, tofauti na ile ambayo unaanza kuchora mwenyewe. Kwa hiyo unakuwa una generate tu kodi kwa hapa. Pia ina maelezo kibao tu ambayo yako humu. Yep, kodi zenyewe ni kama hizi hapa, inakuwa inakuandikia G minor, D minor, alafu C sustain 4, alafu na C. Umeona? Baada ya hapo kuna preset ya ambazo ziko hapa. Preset zake ni hizi. Preset hizi ni za zile kodi. Huku kuna major na hapa kuna minor. Maana yake kuna kodi, tuseme kuna kodi za nini, za minor na major. Maana yake ukiamua utaselect kwa hizi hapa, maana yake zimeandikwa kwa namba. Utasoma namba, lakini namba za Kirumi. Umeona? Kwa mfano hii hapa imeandikwa 5 4 5. Kwa hiyo mizunguko ni ile ile, tuseme 5 6 5. Sawa, sio kesi. Tutaplay hapa ili tuone hizo kodi zina play nini au zina sound aje. Umeona ni cool, yani ziko cool kodi sana, ziko vizuri sana. Kwa unaweza kutumia njia hii kugenerate kodi. Pia ukitaka nyingine unakuwa unabonyeza tu hapo kwenye generate. Naona una generate kama hujaipenda hiyo. Pia moja kwa moja unaweza ukaja tu hapa kwenye hizi presets alafu ukatafuta kodi kwa namba ambazo unataka zigonge. Labda hapa tuseme ni 4 4 1 1. Sawa. Umeona eh? Kwa hiyo ukija utaselect tu ambayo unaitaka mwenyewe. Umeona kitu kinakuwa kama hicho hapa. Pia hapa kuna staff za hizo noti zako ambayo unaweza ukasema 3 per 4 length, zile length code. Yaani length ni ule urefu wake. Sawa. Unaweza ukawa unapunguza hivyo. Kuna 1 per 2 pia ukiplay inakuwa zina sound hivi. Maana yake umepunguza zile length, sio ndefu sana. Sawa. Utakuja kwenye 1 per 4, yani ni wewe tu utaangalia unahitaji nini. Umeona? Yani inakuwa ni short, sio length zinakuwa ndefu sana. Sawa. Kuna staff 1. Umeona eh? Kwa hiyo unaweza ukatafuta kodi yoyote tu ambayo unaitaka, hii inaturahisishia kufanya hivyo, sio tena kuanza kuhangaika. Sawa. Na ukishakuwa tayari umependelea nani kodi zako, unakuja una accept tu hapa. Ukisha accept utaikuta iko huku. Ukiplay kwenye drum yako labda itakuwa hivi. Yep. Zikiwa fupi labda kwenye hapo una hold tu hapo, alafu una control B unakuwa ume paste. Kwa hiyo inakuwa tayari umepata kodi zako kama hivyo kirahisi. Yes, naam. Nahisi tumeelewa namna ya kupata kodi zetu kwa kutumia generate code, yeah, ambayo inapatikana kwenye FL 24. Kwa hiyo unaweza kutumia njia hiyo hapo ukapata kodi zako kirahisi. Pia unaweza ukachora tu, maana nazo kodi inakuwa inategemeana na feeling ya mtu kwa wakati huo na feel nini. Sawa, nikushukuru ndugu mtazamaji wa True Sound. Subscribe, like, comment, share. Asante.